Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Usiscroll, usiscroll kwanza kidogo. Umesikia hii chai ya Guru na dada Sara na ma accomplices wake? Umesikia hiyo chai? Mimi niliwaambia nitawaletea Nguru. Nguru nimemtafuta, Nguru nimempata. Nguru amenipigia simu na Nguru ako under threat. Nguru anampigiwa na dada Sara, ameka video, nikamwambia asimake ya video, aende live na hiyo live tutaenda naye kesho. Na kama wewe hujui Guru ni nani, wacha nikuonyeshe Guru ni nani na nikuonyeshe the recording yenye Guru yeye mwenyewe amesema hakuna kitu kama hiyo enye ameakisiwa. Hata mkimuitisha pesa sasa yeye hana pesa, zilienda na dada Sara zote. Yeye kwanza anasema pesa yote ilienda na dada Sara. Alibeba pesa yote na watu wake wote, mpaka huo Mose polisi huyo. Hey! Hey, hey, hey! Acha niuonyeshe. Huyu ndio Nguru. Unaona ameshikwa na nani? Huyo ni MCG mnamuita CEO. Hiyo ndio live ilikuwa dada Sara. Hiyo wakati tulikuwa tunachanga at we love you, be strong. Tina Tops, be blessed. Tina Tops ndiye alikuwa anatuma pesa mingi, hata sijui kwa nini hajaongea lakini ni sawa. So this is the recording of Guru tumeongea. Tumeongea na Nguru. Hii ndio recording ya Nguru ya kwanza.
Kuleta kina Sara na kurudisha. Akaniambia alikuwa amekopa dhao kutoka kwa Mose W. Nikamwambia nimrudishie dhao, akaniambia hapana, niwekee pia dhao tano.
So Mose W ni nani? Oh, Mose W ni yule polisi.
Eh, mimi hiyo si story. So nikamtumia dhao tano mimi. Dada Sara akasema
Okay, wacha nikuulize kwanza kabla hujaenda mbali. Ulipewa pesa, ulichangiwa pesa ngapi? 144, si ndio?
Actually ilifika 140.
140.
Sasa zilikuwa 5000 ameenda nayo. Dada Sara akasema imebaki ya juu ilikuwa around 134,000 and something. Nitumia
Zote.
34,000. Hakuna mtu anaweza kupea akaunti yako upatie.
Dada Sara alisema atumie 134,000. So dada Sara alikuwa hapo kama nini? Kama anataka hey, biashara. Dada Sara, mimi 5000 zangu utanirudishia.
Yote. So mimi nilikuwa mna kampuni yangu, mimi hata sikuwa na historia ya fundraising. Then my problem is saa hii shida yangu ni chakula, na at least nikipata mtu anaweza nibaiwa hata kama ni furniture naweza. So the road of that story kachukua 34,000. The following day akanipigia simu akaniambia kuna mtu alikuwa amesema anataka kudonate kitu na ako hapa. Hiyo time ilikuwa mbali, nilikuwa nimekaa Mirema. I went back all the way. Nikaambia best yangu nilikuwa
Hiyo ndio nini ya dada Sara hiyo sasa.